Mfuatiliaji wa Sport Arena, unakumbuka sisi the home of sport tulikuwa tunakupa kila hatua inayoendelea kuhusu ni uwanja gani ambao klabu ya Simba ataweza kutumia kwenye mchezo yao ya nyumbani ambayo imesalia ya ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup. Sasa tayari taarifa ambazo tumezipata ambazo ni rasmi bado japo hazijathibitishwa, lakini tunaweza tukasema ni rasmi na ni za ndani. Kuhusu upande wa kimataifa bado kuna changamoto kwa sababu Simba wao tayari washathibitisha kuomba uwanja wa Amani, lakini zipo tetesi kwamba na wao wanabembelezwa waweze kutumia uwanja wa Taifa kutokana na klabu ya Yanga nao wamesharuhusiwa. Na taarifa kwenye mchezo wao dhidi ya Azam, wao wameamua kwanza kuchezea mkoani Mwanza ambako watacheza dhidi ya klabu ya Azam FC mchezo huu wa kipolo, lakini baada ya hapo klabu ya Simba rasmi watahamia Zanzibar kwa ajili ya michezo yao ya ligi kuu Tanzania Bara pamoja na Azam Sports Federation Cup. Na mchezo wao wa kwanza ambao wataenda kucheza Zanzibar ni mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo mechi hiyo ambayo klabu ya Simba itakuwa nyumbani ndiyo mechi ambayo itakuwa kama na ufunguzi wa Simba kuhamia rasmi Zanzibar kwa ajili ya michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara hadi hapo serikali itakapokuja kutangaza wameufungulia uwanja wa Taifa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu kuanzia tarehe 24 mwezi wa 10. Lakini kwa hivi sasa Simba tayari barua wameshapewa na TFF kwamba wamesharuhusiwa wataenda kutumia uwanja wa Amani Complex ambao ni upo Zanzibar kwa ajili ya michezo yao ya ligi kuu. Na vitu hivyo ambavyo watu walikuwa wanazungumza ni kanuni, lakini kama sisi tulivyoripoti kwamba kanuni bado zinakuwepo, lakini mtu mwenye mamlaka na ya mwisho kwenye kuamua kitu ambacho TFF wanataka ni TFF wenyewe, kwamba hizo kanuni zipo, lakini TFF ana uwezo wa kuvunja kanuni, na ndio kitu ambacho kinaonekana kimefanyika. TFF wanaamua kutumia busara na kuangalia tena. Pia sisi upande wetu ni muungano, kwa kuhakikisha wana balance mzani. Kwa hiyo ingeonekana wangeikataa kwamba timu isiende Zanzibar, maana kuna vitu ambavyo vingeweza kuibuka maneno, inawezekana hata siasa ndani yake. Kwa hiyo tutegemee mashabiki wa Simba ambao wapo Dar es Salaam na mkoa yote kwamba zile mechi kubwa wataenda kushuhudia Zanzibar mechi zao, na hatujajua mechi ya dabi, hatujajua serikali itaamuaje kama itarudishwa kwa Mkapa kwa sababu ni mechi kubwa. Kama Simba watakuwa wenyeji huenda mechi hii ikachezwa Zanzibar, ila kama Yanga watakuwa wenyeji basi mechi hii itachezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ndio hivyo mfuatiliaji wa Sport Arena. Kwa hiyo kikubwa tu tunakukumbusha wewe endelea kutufuatilia ukurasa wetu wa Instagram. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tu usisahau kufanya hivyo mfuatiliaji. Pia usisahau kushare, kucomment na kucomment. Tunataka uweke comment ambayo itakuwa na faida kwetu na faida kwako, kwamba useme kitu gani ambacho tukipunguze kwenye kurasa zetu za Instagram na pamoja na kurasa zetu za YouTube, ni kitu gani ambacho unahisi tunakosea na unatakiwa tukiboreshe zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo mfuatiliaji wetu, tunakutakia heri ya asubuhi.